Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kunawa mikono, kaunti ya Nairobi ilisisitiza umuhimu wa kunawa mikono na kuanzisha kampeni ya wiki 2 kwa manufaa haya. Kauli mbiu ya hafla hii mwaka huu wa mwaka wa 2023 ikiwa ukaribu wa kunawa mikono. Abigail Wanjala na mengi zaidi.
Akizungumza katika hafla ya kuadhimisha siku ya kunawa mikono duniani jana, mkurugenzi wa huduma za kinga Daktari Carol Ngunu alisema kuwa asilimia nusu ya magonjwa na vifo vyaweza kuzuiliwa kwa kuosha mikono kwa maji safi na sabuni mara kwa mara.
About 21 to 25% of all respiratory illness can actually be avoided by hand washing. There's also diarrheal illnesses. We are able to avoid about between 42 to 50%.
Wadau wa afya walizidi kusisitizia Wakenya kuzingatia kuosha mikono kabla na baada ya kula na pia baada ya kutumia vyumba vya kujisaidia.
Kwa kaunti yetu tuko na 17 sub-counties ambapo kuna 17 sub-county public health officers na 17 sub-county wash focal persons.
We are trying to make sure that there is access to safe drinking water, there's access to sanitary facilities, there is communal and washing points at the community level, at the household level and stuff like that.
Kampeni za wiki 2 zitaendeshwa kwa kulenga baadhi ya makazi, makanisa na shule zinazokumbana na changamoto. Kulingana na takwimu za afya mwaka wa 2022 kuhusu uwepo wa vifaa vya kunawa mikono katika kaunti ya Nairobi yaongoza na asilimia 93 ikifuata na kaunti ya Kajiado kwa asilimia 86. Hata hivyo, kaunti za Tana River na Wajir ziliibuka za mwisho kwa asilimia 7 sawia. Idara ya afya katika kaunti ya Nairobi imeweka matayarisho ya kuhakikisha usalama wa maji kwa kuwa vituo vya afya vilivyoteuliwa vimejiandaa kushughulikia dharura zozote zinazoweza kutokea katika kipindi hiki cha mvua za El Nino.
Saba.
Nicholas Bwire Wandera ambaye ni mkazi wa Bungoma alishukuru serikali kwa matayarisho iliyowekwa kwa mvua ya El Nino na kuomba Wizara ya Afya kuendelea kusisitizia usafi katika kipindi hiki.
Mimi naitwa Nicholas Wandera, mkaaji wa Bungoma Town, area ya Chebukube, Open Market. Napongeza sana serikali yetu tukufu, National Government, kwa kuleta pesa kutoka National Government mpaka kwa macounties kwa usafi, hasa sana sana drainages za matown zetu. Ni pongezi kubwa sana kwa sababu hii mvua vile iko nyingi sana katika nchi yetu ya Kenya, ni ile mvua ambayo inaweza leta maafa ya aina mbalimbali.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Tandao TV, jina langu ni Abigail Wanjala.